Naruhusiwa kuwatuza, ni ruksa kuwatuza watu hawa. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Kubwa sana. Kwanza kabisa tunafanya maadhimisho haya wakati nchi yetu ikiwa inaongozwa na rais mwanamke ambaye ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha ujasiri mkubwa katika kuiongoza nchi yetu, ameonyesha uwezo mkubwa na mataifa mbalimbali yameendelea kumwamini na ameifanya Tanzania imefunguka kuweza kushikamana na kufanya kazi na mataifa mbalimbali. Wanawake wengi sasa wanajitambua, wanajua wajibu wao, wanajua majukumu yao, na ndio maana tunasema sasa wanafanya vizuri zaidi. Kila mwaka unavyoenda wanawake wanakuwa na mabadiliko. Hata mwaka huu tunaona wanawake wengi mpaka sasa ndio wamepata, hata kwenye mikopo yetu ya halmashauri ya mji wa Tunduma wengi ndio waliopata mikopo. Hata tukienda halmashauri ya Momba ni wanawake wengi zaidi ambao wamepata mikopo, japo asilimia inasema 4-4 kwa 2, lakini bado waliojitokeza kwa wingi ambao wana shughuli rasmi ni wanawake.
Sisi ni wakina mama wajasiriamali ambao tumenufaika na halmashauri, tumejikakamua kiuchumi. Tulianza na mradi wa kutengeneza sabuni, saa hizi tumepata mtaji, tunauza samaki, tumepata kufungua store ya samaki. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, imetunufaisha sana.
Tulipewa mkopo, tumesharejesha na tumeomba tena mkopo mwingine, ndio tunasubiria watuwezeshe. Tunaomba serikali ituongezee mkopo kwa sababu si wajasiriamali tuko wengi, tuongezee mkopo, tunataka tununue mashine.
Tusherekee kwa pamoja, kwani nasi kina baba tunajua bila mama baba hawezi kuwepo, lakini naye mama bila baba hawezi kuwepo. Hilo mkubaliane na mimi jamani, si ndio? Huwezi ukaitwa mama bila baba wewe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.